Taarifa za kutekwa kwa binti nilizipata kupitia kwenye simu yao. Watekaji walinipigia simu kwamba unamfahamu mtu fulani ambaye ni mtoto wangu, jina lake likatajwa. Nikasema namfahamu. Kwa hiyo tumemchukua huyu binti, tunaelekea naye maeneo ya kuelekea Tabora. Basi nikasema tatizo ni nini? Basi wakaniambia watanipa taarifa baadaye. Baadaye wakatoa taarifa kwamba wanahitaji kiasi fulani cha pesa. Baada ya hapo nikaona wakanirushia clip ya kideo ya mateso ya mtoto wangu. Basi nilimpelekea kuwapatia kiasi kidogo cha pesa ili angalau mtoto apunguze maumivu. Taarifa hizi nilipewa na jeshi la polisi. Walisema kwamba msamaria mwema usiku wa kuamkia jana, kwamba mnamo ya muda ya saa kama saa 4 saa 5 hivi usiku ulionekana moto unawaka kwenye baadhi ya vibanda pale Nane Nane. Kwa hiyo msamaria mmoja akapiga simu zimamoto. Baadaye zimamoto wakafika pale wakawa nazima ule moto. Wakati akizima moto wakaona kama kuna mtu ndani anaungua. Kuangalia vizuri ndo mwili ukaonekana umeungua moto na kupelekwa mochwari.
Hapo ilithibitika kweli kwamba ni mtoto wa Dr. Mabula. Sisi kama mtaa imetuumiza, ukizingatia mtaa wetu ni mtaa ambao ndo jicho la mkoa. Ilitushtua sana, lakini tumekubali imeshatokea. Imeshatokea, hatuna jinsi. Lakini baba marehemu Dr. Mabula tunaishi naye vizuri.
Alikuwa binti mmoja kwanza mpole, mimi naweza nikamsifu kwa hilo, alikuwa mpole, alikuwa ni mtu ambaye tulikuwa tunashirikiana naye vizuri, kwa sababu alikuwa ni ndugu yetu ambaye tupo naye kufanya practice.
Kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya katika uchunguzi wa tukio la mauaji ya aliyekuwa mwanachuo wa mwaka wa kwanza katika Chuo Kikuu cha Mzumbe Ndaki ya Mbeya, kitivo cha sheria, aitwaye Shairozi Michael Mabula mwenye umri wa miaka 21 liko kama hivi ambavyo nataka kueleza. Awali, mnamo tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2025, baba yake mzazi Dr. Michael Mabula alifika katika kituo kikuu cha polisi Mbeya na kutoa taarifa ya kupotea kwa binti yake aitwaye Shairozi Mabula, ambapo jalada la uchunguzi liliweza kufunguliwa na kuanza ufuatiliaji ili kumpata. Mnamo tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2025 majira ya saa 5 za usiku huko mtaa wa Moravian uliopo kata ya Isyesye jijini Mbeya, ilipokelewa taarifa ya ajali ya moto ambapo askari walifika katika eneo hilo la tukio na kukuta kibanda kinateketea kwa moto. Baada ya uchunguzi, ilibainika kuwa kuna mwili wa mtu mmoja jinsia ya kike unaungua ambaye kwa wakati huo hakuweza kutambulika. Mwili wa marehemu ulichukuliwa na kuhifadhiwa hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya, na baada ya uchunguzi wa kitabibu na kuhusisha ndugu, ilibainika kuwa mwili huo ni wa Shairozi Mabula aliyekuwa anatafutwa baada ya kuripotiwa kupotea. Kwa Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linaendelea na uchunguzi wa kina ikiwemo uchunguzi wa kisayansi ili kubaini na kutambua mwili wa marehemu na kuwakamata wote waliohusika na mauaji haya. Aidha, Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linatoa wito kwa yeyote mwenye taarifa zitakazofanikisha kukamatwa kwa watuhumiwa, tunaomba azitoe kwa Jeshi la Polisi. Pia Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linaendelea kutoa rai kwa jamii kuacha tabia ya kujichukulia sheria mkononi na kusababisha madhara makubwa kama haya ya mauaji.